Ninakusalimu katika jina la Yesu mkombozi wa ulimwengu. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameiachilia kwetu, siku yenye neema, siku ambayo ni njema sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu na ahadi zako ni za milele. Asante kwa ajili ya wakati huu na wasaa huu Bwana. Semezana nasi ili utukufu wako kaonekane, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tunaenda kusoma kitabu cha Wagalatia sura ya 6 na ule mstari wa 4. Biblia inasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, ninakuletea ujumbe usemao kujipima au kupima. Kujipima au kupimwa. Nini maana ya kupimwa au nini maana ya kujipima? Tunaposema kujipima, mtu anapojipima huwa ni kutaka kujua uzito, upana, unene, urefu au vile alivyo kwa namna moja ama nyingine. Na mtu anapopimwa huwa ni kutaka kujua uzito alionao mtu huyo, urefu au unene, au ni kwa namna gani anavyofiti kwenye nafasi anayotaka kupewa au kwenye eneo lingine analoweza akawekwa. Sasa Biblia inasema kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo awe na sababu ya kujisifu. Kwa lugha nyingine, tunaposema kujipima ama kupima kazi yako ni kufanya evaluation, tathmini na kuona umefaulu ama haujafaulu. Mwandishi anaposema kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, tafsiri nyingine ni kwamba afanye tathmini, aifanyie tathmini kazi anayoifanya, kwa sababu atakapofanya tathmini ataelewa, je, anafanya vizuri au anafanya chini ya kiwango. Lakini nataka nikuambie, yako mazingira ambayo unaweza ukatakiwa kujipima, lakini yako mazingira ambayo utakubali watu wengine wakupime ili wakuambie jinsi ulivyo. Katika maisha yetu ya Ukristo, ili tufanye vizuri, tunahitaji kujipima. Tunahitaji kujipima na kupimwa na watu wengine. Tunahitaji kuwaacha watu waseme tulivyo. Tunahitaji kuwaacha watu watupime na kutuambia vile tulivyo au vile ambavyo tulikuwa. Kwa sababu tukiacha huo mwanya na tukiwaruhusu watu wengine watupime, tutakuwa tumetengeneza daraja zuri la kuelewa tukoje au utendaji wetu au performance yetu ikoje katika kazi tunazozifanya au hata katika maisha tunayoyaishi. Ni vibaya sana au ni vigumu sana kuishi bila kujipima, kwa sababu yako mazingira ambayo unaweza ukatengeneza mazingira ya kujiona uko salama. Unaweza ukatengeneza mazingira ya kuona unafanya vizuri ili mradi haufanyi vizuri. Inaweza hali hiyo ikaumbika kwako ya kuona wewe uko vizuri, lakini ilihali hauko vizuri. Kitu pekee kitakachokuambia uko kwenye eneo gani, uko kwenye engo gani, ni kujipima au kukubali wengine wakupime. Mahali unapoweza ukajipima, jipime, na utakapogundua upo katika eneo gani, fanya. Kama ni eneo ambalo lina mtazamo hasi, utatakiwa kufanya marekebisho ili uweze kufanya mambo ambayo yatakuchagiza wewe kuwa katika mfumo mzuri. Lakini utakapojipima na kugundua kwamba unayoyafanya ni mazuri, itakutengenezea munkari ya kuendelea kufanya hayo mambo kwa kasi zaidi, kwa sababu unajua kwa kuendelea kufanya hayo utapata faida zaidi kuliko ulioipata hapo baadaye. Lakini kuna mambo ambayo unaweza ukasahau kujipima kwayo. Watu wengine wanaweza wakakupima na wakagundua udhaifu wako, wakagundua nguvu yako na wakagundua udhaifu wako. The moment wanakuambia usiwakasirikie wala usiwafokee, Usiwanunie wala kuwafanyia jambo lolote baya. Kubaliana na hicho wanachokuambia, kwa sababu nao wamepima na wakabaini hivi ndivyo ulivyo. Paulo anasema kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo awe na sababu ya kujisifu. Wako watu wengi sana huwa wanajipa matokeo ambayo hayakuwa upande wao, lakini wao wanajipa uhalali na kuona kwamba matokeo yamekuwa upande wao. Nini kimechagiza ama nini kimetokea? Ni kwa sababu hawakujipima au hawakuruhusu watu wengine wawapime ili kupata cream, wapate kile kitu ama uhalisia wa namna wanavyofanya, namna performance zao zilivyo na nini wanavyoweza wakafanyia masahisho na kutenda kama wanavyotakiwa kutenda. Maisha mazuri, ukitaka kuishi maisha mazuri, ukitaka kuwa mtu mzuri katika dunia hii, ishi kwa kujipima, ishi kwa kujifanyia tathmini kila itwapo leo. Utatengeneza mazingira mazuri ya kusaka kuyafanya mambo yaliyo mazuri na yaliyo mema. Mungu akubariki. Shalom, shalom.